Tabora, karibu Toronto.
Fursa nyingine ambayo tunayo ni fursa ya viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo. Wilaya ya Uyui ni wilaya ambayo ina wakulima na wafugaji, na kwa sehemu kubwa ya mazao yanayozalishwa kwetu tunazalisha mpunga sana, tunalima mpunga sana, lakini mpunga wetu unauzwa nje ya wilaya. Sio unauzwa kwa maana ya biashara, hapana, unaenda kuongezewa thamani kule. Mtu anachukua mpunga anaenda kukoboa Nzega, anarudisha mchele kuja kuuza Uyui. Sisi hiyo kwetu tumeona ni changamoto, lakini ni fursa kwa watu mbalimbali, kwa sababu maeneo yetu sasa hivi yanafikika, umeme upo, barabara zipo. Kwa hiyo hakuna haja ya kutoa mazao kwenda kuyauza nje ya au kuyapeleka nje ya wilaya kuyaongezea thamani, alafu narudisha kuyauza ndani ya wilaya. Alizeti kwa Uyui inakubali sana, inastawi sana, lakini mpaka sasa viwanda vikubwa vya kukamua mafuta ya alizeti havipo. Watu wanatoka kwenda kukamua alizeti Singida, anarudisha mafuta Uyui kwa ajili ya kuyauza. Na kwa wale wakulima wa Uyui watanufaika, kwa sababu baadhi ya matirio kama mashudu au pumba zile zinazotumika kwenye mifugo zinaweza zikatumika pia kwenye mifugo kwa ajili ya chakula na kuongezea thamani hata ukuaji wa mifugo yao. Fursa nyingine ambayo tunaweza tukaiongelea ni fursa ya maegesho ya malori. Wilaya ya Uyui sasa imekuwa ni ya kimkakati. Tunayo idadi kubwa ya malori yanayosafiri kupitisha mizigo kwenda nje ya nchi, lakini yanaelekea mikoa ya kanda ya Ziwa. Wale wasafiri kwa maana ya mifugo, maana ya malori wanakuja mpaka Uyui, wanahitaji kupumzika, lakini hakuna sehemu salama kuegesha malori yao na wao kupumzika. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kuna baadhi ya maeneo yameshapimwa na yametengwa kwa ajili ya uwekezaji wa maegesho ya malori. Tunatafuta wabia ambao tutashirikiana nao, au kama mtu yuko tayari kwa ajili ya kuwekeza fursa hiyo, tunatoa nafasi kubwa na tutampa ushirikiano. Atatengeneza faida, lakini pia atakuwa amesaidia jamii ya wanaozunguka eneo lile, lakini hata hao wasafiri pia mizigo yao itakuwa salama na wataona Uyui ni mahali ambako wanaweza wakafika na kusiwe na changamoto yoyote ya kiusalama na usafiri. Uyui watu wanalima, lakini bado kilimo chao si cha kisasa. Tuna maeneo mengi, kwa mfano Loya, tuna bwawa pale la Wembele. Wembele ile inafurika mwaka mzima, lakini kilimo cha Loya ni kilimo cha msimu. Kama kuna wawekezaji wakubwa ambao wana uwezo huo, wanaweza kufika wilayani wakaona proposal zilizoandaliwa kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha umwagiliaji kwa eneo la Miswaki na Loya, kuna eneo la Goweko, kuna maeneo ya Shtage na Bukumbi. Kote huko unazalishwa mpunga kwa maana ya kilimo cha mpunga na mazao mengine ya biashara. Tuna fursa ya ujenzi wa vituo vya mafuta kwa njia ya Itigi kuja Tabora. Umbali ni mrefu sana, karibu kilomita 180, lakini kwa umbali wote huo tuna vituo viwili vya mafuta. Sasa tunatoa nafasi na fursa kwa watu mbalimbali kuja kuwekeza, lakini njia ya Tabora kuelekea Nzega kwa eneo la Uyui hatuna kituo cha mafuta hata kimoja, na ni umbali wa karibu kilomita 70. Kwa hiyo tunatangaza nafasi hizo, halmashauri imeshatenga hayo maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa vituo vya mafuta. Tunakaribisha wale waliokuwa tayari, hata kama si kwa kuviendesha, unaweza kuja kuvijenga, lakini tukakutafutia wadau wa kuendesha biashara ya mafuta. Kuna wadau wako tayari tu, wanachohitaji hana muda wa kusubiri kujenga na nini, yeye akikuta kiko tayari basi anaanzisha biashara, aliyejenga anapata faida na anayeuza mafuta anapata faida. Mabasi yanapita hapa kutoka mikoa jirani kuelekea Dar es Salaam, Dodoma, lakini pia malori ya mizigo yanapita hapa kuelekea mikoa jirani na nje ya nchi. Wanahitaji huduma ya mafuta kwa ajili ya kuendesha vyombo vyao vya usafiri, lakini kukuza uchumi. Fursa nyingine ambayo tunaweza kuongelea ni ya unenepeshaji wa mifugo. Mifugo tulionayo ni mingi, lakini bado inaenda kwenye minada. Mfano mzuri, tuna minada 14. Hii yote ni masoko ya mifugo, lakini mifugo inayouzwa mle ukiangalia haiendani na hadhi ya ufugaji. Tunao wataalamu ambao wanaweza kuwashauri, lakini tunayo maeneo kwa ajili ya kuwekeza kilimo cha majani, lakini pia tunayo maeneo ambayo yanaweza yakatumika kama sehemu ya kupumzisha mifugo na unenepeshaji. Mtu yote ambaye anaona fursa hii ni nzuri anaweza kujitokeza, tutampa ushirikiano akaja akawekeza. Unatafuta mifugo ipo, isipokuwa tu ni kuiongezea ubora, malisho yakawepo karibu, wakapata yale wanaita ni madini chakula, pumba, mashudu, matibabu, maji ya kutosha, basi mwisho wa siku mfugo utaongezeka uzito na ukipeleka sokoni utakuwa na tija. Kwa sasa nchi pia imefunguka, mifugo inaweza kuuzwa mpaka nje ya nchi, alimradi tu hiyo imekidhi vigezo kwa maana ya usalama wa mifugo, lakini ubora wa bidhaa inayouzwa nje ya nchi.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha kwa maana ya kuiangalia fursa hiyo kwa makini. Mifugo ipo isipokuwa inahitaji uangalizi wa karibu katika kwa maana ya kunenepesha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.